Shangilie tena Yesu. Haleluya, haleluya. Yes.
Haleluya. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza. Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza. Hakuna, hakuna namwamini Yesu kwamba kuna siloweza. Hakuna, hakuna siloweza. Hakuna, hakuna siloweza. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Bwana ni mwema, hakuna asiloweza Mungu tunayemwabudu. Haleluya. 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 Yes, safari yetu inaendelea. Mimi nakwambia ukiwaangalia wanariadha wanavyokimbia mbio, Mwanzoni unakuta wanaenda tu namna hii tu kidogo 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 kidogo, ikifika Juni wako hivi tu taratibu. Sasa ile lala salama, raundi ya mwisho. Bwana asifiwe. Raundi ya mwisho ndipo utajua watu wanakimbia, kumbe walikuwa wanajaza pumzi tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema vijana watazimia, lakini wamngojao Bwana hawatazimia, wataluka juu kama tai. Haleluya! Wamngojao Bwana. Kumgoja Bwana ni kuja morning glory. Kumgoja Bwana ni kusema na siku yako. Kumgoja Bwana ni kuja lunch hour. Kumgoja Bwana ni kuhakikisha kila wakati uko pamoja na Bwana. Nakwambia hautazimia. Hautazimia. Haleluya. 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 Mwingine mstari ule pale anajikwaa anaanguka, ushindi ndio umekosekana hapa. Hakuna, nakwambia tunatoboa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana spidi yetu saa hizi sio ya mchezo. Tunakwenda spidi sio ya kawaida. Hapo wengine wanalala saa hii. Nakwambia tunaenda spidi sio ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Ndio maana haya masomo yanayokuja kwako ni maalum ya kuhakikisha unaingia 2023 ukiwa na akili zote, unaelewa. Tumechoka kudanganywa na maahadi kibao mpaka mwisho wa mwaka unaisha, unabaki kumlaumu Mungu. Nakwambia alikuahidi nabii wako, alikuahidi mchungaji wako, ndio maana umekwama. Lakini ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Haleluya! Akiahidi anatenda. Mwanadamu akikuahidi atasema kwa sababu zisizoweza kuzuilika. Nakwambia mbele za Mungu hakuna sababu inaweza kumzuia. Hakuna sababu inaweza kumzuia Isaka kuzaliwa. Haleluya! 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 Natamani usikie sauti ya Mungu. Natamani kila mtu apokee ujumbe kutoka kwa Bwana. Maana kuna watu wanajikunja saa hii tayari kukupa maahadi ya 2023 ili kukufurahisha tu. Nakwambia 2023 sio rahisi, ni kwa matai tu ndio wataluka, ambao kwenye dhoruba kali, kwenye upepo mkali. Patrick, mwenyekiti wa baba, alitufundisha kwamba tai yeye wakati ule wa dhoruba, kimbunga, vumbi, radi zinapiga, tai anasema yes, leo situmii nguvu, naelea tu, maana upepo unanisaidia. Haleluya, haleluya. Ni matai tu anaruhusiwa kuingia 2023. Wengine mtapigizwa kisawasawa, matai tutakuwa tukirelax tu. Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele. Glory to God.
Vitu vya kutangulia kabla ya kusudi ni vya muhimu sana, ambavyo unatakiwa uvijue ili usije ukafanya kazi nzito kumbe uko nje ya kusudi. Priority for purpose. Tuliona kitu cha kwanza ni kwamba kazi unazozifanya hakikisha zinakupeleka kwenye kusudi. Ndio maana hata kijana, jiangalie sana maisha unayoyaishi. Ni tabia gani unazo? Je, zinaelekea kwenye kile Mungu alichokuitia? Kusudi. Unajua, muda mwingi katika maisha yangu nilikuwa najizuia kutenda vitu fulani kwa sababu nilijijua nitakuwa nani. Nikiangalia nisema hivi, huyu siku moja akinikuta niko madhabahuni na ubiri atanielewaje? Nitapata ujasiri gani kuongea mbele yake neno la Mungu? Hicho ndicho kilichokuwa kinanisaidia kuepuka na dhambi mbalimbali. Hata kazi yoyote unaifanya, huo unawaza hapa ninajifunza nini kwa ajili ya kusudi lililoko mbele yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vipaumbele unavyotakiwa kuwa navyo. Hata kama uko kazini, hapo hapo kazini ujue. Mfano nilipokuwa Marekani, kuna mzungu fulani alikuwa anatuchukua kwa ajili ya michezo ya watoto. Nikikaa kwenye ile bembea, niko juu kule kwenye yale mafarasi yanayozunguka, naangalia nasema hivi, nikirudi Tanzania nawezaje kutumia hii michezo kwa Injili? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Suni utaona Marekani itahamia hapa Tanzania. Sikupelekwa kwa ujinga kule. Haleluya. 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 Kila nilichokutana nacho mimi nilikigeuza kuwa Injili. Chochote nilichokiona nilikuwa nakigeuza kuwa Injili. Kwa sababu gani? Mungu ameniita kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo kazi yoyote unayoifanya, bidii. Niliangalia Wamarekani wanavyojua kutunza masaa na wanavyoyafanyia kazi masaa. Tunalipwa kwa masaa. Nikasema sitafanya mchezo na saa lolote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitafanya mchezo. Kama ni saa 9, hata wanibadilishie vipindi, mimi nitaanza pale pale saa 9. Usiseme wameahirisha sasa kwa sababu zisizoweza kuzuilika. Ile ni mipango yao. Na wewe simama na mipango uliyoitiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu akikwambia amka saa 9 kila siku, hakikisha sharp. Jana nilikuwa namuombea dada mmoja. Kumbe alikuwa anatufuatilia, alikuwa Dar es Salaam. Wakati anafuatilia radio akakuta saa 9 hakuna kitu. Amefuatilia kwenye YouTube anaona hamna kitu. Akasema lakini silali. Maana mwingine akasema leo hawajaamka nalala. Akasema hakuna, akalianzisha mwenyewe. Wakasema kumbe walivuruga kwenye YouTube, walivuruga kwenye Facebook, wakavuruga kwenye radio. Nasema usivitegemee vyombo hivyo, kuna saa vinakwama kwa sababu zisizoweza kuzuilika. Ingia kwenye maombi. Wakati anaomba, naomba, naomba, yuko fit, ndio akaanza safari yake. Wakati yuko kwenye stendi ya mabasi, Wakati yuko kwenye stendi ya basi, konda akamwambia njoo, njoo, hili gari lina siti nzuri, liko wazi, halina nani chochote, njoo haraka. Akasikia kama mshale unamchoma kwenye moyo, akasema we koma, nimetulia hapa, toka. Anasema nilimkemea kweli kweli. Hapo ndani nikasikia panda basi lile. Akaenda kwenye lile basi, akaikuta siti imebakia moja tu. Alivyokaa tena akapunguziwa na nauli, akakaa kwa raha mstarehe. Wakati anaendelea na safari, wakalikuta njiani lile basi ambalo limeungua la kutoka Dar, akalikuta pale, akasema asante Yesu kwa sababu uliniandaa mapema. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni vizuri kuwa makini sana katika nyakati tulizo nazo. Usipuuze kukaa mbele za Bwana. Kuna vitu vingi vinatendeka, vitu vingi vinafanyika. Leo nimechelewa kidogo, kuna mama amenijia asubuhi, nashangaa nimemaliza tusema na siku yake, anatoka mbali sana, lakini kaja pap, kanipigia simu, mtumishi, niko njiani nakuja. Anafika pale anasema nimeota ndoto haieleweki, Na hii ndoto nilipokuwa naitafakari, Mungu akaniambia ondoka, nenda. Wakati napiga kwenye sema na siku yako, kuna kitu kikatokea. Akasema hapana, nitakwenda. Wakati napiga ile miungu ya moshi, niliposema moshi, yeye akaona kama drill inachomelea, cheche zinatoka. Nikisema tu habari za moshi, amekuja hapo, tukaanza kuomba naye. Ndugu yangu, ndugu yangu, vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni hatari, ni hatari. Akaona bango limeandikwa karibu Moshi. Sasa yeye akawa anafanya vituko vyake, alikuwa anasema karibu Moshi. Wanamwambia wewe saa hii ndio tuko keep left. Tuko keep left, tunaelekea Moshi. Unatafuta nini saa hii? Ulitakiwa uwe nyumbani umekaa. Umetuwai namna gani wewe? Na mimi ndio nikainuka hapa, tukaanza kulipua, tukaanza kulipua, kuna kitu kimetibuka. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mwenzako usisafiri kijinga. Hakikisha umeongea na mbingu. Wenzako wako kazini. Bwana asifiwe. Leo tutaangalia kitu kingine cha muhimu sana sana. Ahadi zinaendana na kusudi. Bwana asifiwe. Chochote Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Wagalatia 4:23. Wagalatia 4:23 anasema, tuanzie 22. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahim alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja maisha yetu kuna mambo mawili. Kuna vingine ni ahadi ya Mungu, kuna vingine ni akili zetu, ni mipango yetu. Lakini kuna mambo mawili hapa. Mstari wa 23 anasema, lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ahadi ya Mungu ni tofauti na akili zako na ujanja wako. Sara alipoona mambo hayaendi, akamwambia mme wangu, hapa uzalendo umenishinda, nenda tu kwa huyu mjakazi wangu, angalau tupate mtoto. Alifikiri Mungu ni kama wanadamu, alifikiri Mungu ni kama watu wengine, lakini kumbe Mungu sio mtu hata aseme uongo. Alichokisema kupitia Sara, ninataka mtoto. Wewe usifikiri mtafuta mtoto ili mtoto. Kuna tumbo ambalo lina mtoto maalum kwa ajili ya ahadi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Mungu akikuahidi kupitia fulani, kupitia njia hii, kupitia namna hii, jambo hili litatokea, Mungu atalitimiza. Usianze kubadili mipango yako. Bwana asifiwe. Mipango haibadili kusudi la Mungu, hata iwe mizuri namna gani, haiwezi kubadili lile Mungu alilolikusudia. Ahadi ya Mungu ina nguvu kuliko mipango yako. Mungu anatoa. Bwana asifiwe. Mungu anatoa kwa kile ambacho amekikusudia. Mungu alisema nitatoa mtoto kupitia Sara. Haijalishi miaka imeenda kiasi gani, haijalishi watu wamesema nini, Mungu akiahidi anatimiza. Bwana asifiwe. Alimwahidi Yusufu kwamba Yusufu, wewe utakuwa wengine watakuinamia. Lakini mapito aliyoyapitia Yusufu yalimuondoa kabisa nje ya kusudi. Hata akifikiria akilini anaona sasa ndio nimepoteza ramani. Kwanza ni ndugu zake watamuinamia. Akashangaa ametolewa kutoka walipo ndugu zake, kapelekwa nchi ya mbali. Kitu cha kwanza hicho. Watu wanataka wakufukuze, nakwambia ndio wanakufukuzia kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Mwingine ndio anafukuzwa kazi, anasema jamani, huu mshahara nifikiri ndio nakwenda kumalizia nyumba. Wewe, kuna biashara inakusubiri mahali fulani ambayo tu kwa mwezi mmoja nyumba inajengwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakwambia lipo kusudi ambalo Mungu akikuahidi atatoa pesa huko, atatoa msaada wote huko. Hebu tumwangalie huyu Yusufu. Bwana asifiwe. Wakati tunaomba kwenye Sema na Siku Yako, ghafla ilikuja huu mstari, Mwanzo 50:20. Bwana asifiwe. Kilichompata Yusufu baada ya kuondoka kabisa kwenye ramani ambayo kwa akili zake alitegemea. Kwanza mahali ambapo alitegemea ndugu zake ndio angemuinamia. Ahadi ya Mungu ilikuwa kwamba baba na watoto na mama wote watakuinamia. Lakini ndio kwanza anafukuzwa nyumbani kwao, ndio kwanza anaondolewa kabisa kwenye eneo. Kuna wengine wanafikiri wapo kanisani, wakifikiri ndio makusudi ya Mungu yatatimia hapo, wakifikiri ndio mambo fulani yatatokea hapo. Utashangaa, ndio kwanza utachukiwa, ndio kwanza utafukuzwa, utaondolewa, utaona sasa kuisha kazi. Nao watasema tumemaliza. Watachukua na kanzu yako, watamuonyesha baba, ona hii damu ndio yule mtoto wako mpendwa. Wanasema tumemaliza kazi. Mimi nakwambia wanapomaliza kazi ndipo Mungu anaanza kazi. Kikao chao kinapoisha tu wanapitisha, wanagonga na muhuri, ndipo malaika anashuka. Haleluya, haleluya! Ndipo kusudi linasimama. Haleluya. Mwishoni kabisa amepelekwa kwa kina Potifa, amewekwa mpaka gerezani, amefungwa kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Aya ishia 20, 22. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mwaka wa kupaa, hakuna mchezo. Kwenye ndege hatukosei button. Rubani ni lazima awe fit. Naona mama wa ndege hapa anatikisa kichwa anasema kweli. Nakwambia mtu mpaka asomee urubani hafanyi kwa mashaka mashaka, asema nimepitiwa, tairi hatukujaza upepo, ngoja tushuke. Hakuna. Bwana asifiwe. Kwenye ndege hakuna reverse, ni mbele mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasikia raha. Kutoka 20, hebu tuanzie ule mstari wa 15 alafu tuingie kwenye maombi. Kutoka Mwanzo 50, ni Mwanzo 50 mstari wa 20. Ni habari za Yusufu wakati ngwe inaisha, wakati kusudi la Mungu linatimia. Ndipo akagundua kwamba kumbe katika harakati za hapa duniani kuna vitu viwili huwa vinaongozana. Shetani ana ajenda zake na Mungu ana ajenda zake. Wakati una kusudi la Mungu na shetani ana kusudi, lakini finally tunamuona Yusufu anaongea maneno haya. Bwana asifiwe. Alikuwepo Ishmaeli karibu karibu na Isaka. Nakwambia katika kila unachokifanya shetani yuko sambamba na wewe, akuvurugie kile Mungu alichosema na wewe. Usijali, Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana yuko pamoja na mimi. Kitu cha msingi na cha kuzingatia, hakikisha Bwana yuko pamoja na wewe. Wakikupeleka gerezani, Bwana yuko pamoja na wewe. Ukiwa kwa mama Potifa, useme nifanyeje dhambi hii nimkose Mungu wangu. Popote utakapokwenda, mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe kukutetea, kukupigania. Yupo shetani sambamba na kusudi uliloitiwa. Bwana asifiwe. Mstari wa 15 anasema, mstari wa 15. Oh, naipenda sana story ya Yusufu. Tangu nikiwa mtoto nilikuwa naisoma hii story, nalia machozi, nasema Mungu nipe maisha ya Yusufu, ya kumtumaini Mungu katika mazingira yote. Ndugu zake Yusufu walipoona kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Najua kuna watu wengi wamekufanyia hila, kuna watu wengi wamekufanyia mabaya, kuna watu wengi wamekufanyia vikao. Anasema wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Wakamwangukia miguuni. Yusufu akalia waliposema. Bwana asifiwe. Kuna watu watakuja kuomba msamaha watakaposhangaa uko ikulu. Kuna watu watasema tulikufanyia figisu figisu nyingi, lakini sasa tunainama mbele yako. Kuna watu wataanza kulia watakapoona walichokifanya, kama jinsi walivyomsulubisha Yesu, akasema tungelijua tusingefanya kosa hili. Ndio maana msamaha ni wa muhimu sana. Yeyote anayekufanyia mambo mabaya, omba rehema kwa ajili yake. Yusufu alianza kulia alipoona ndugu zake wana hofu kwamba atatufanyia kitu kibaya kwa sababu tulimnyanyasa sana. Achilia watu waliokuumiza, awe ni mume awe ni mke, yeyote aliyekufanyia vitu vibaya, awe ni mama ya kambo au mlezi, yeyote aliyekufanyia matendo mabaya, oh, lia, omba rehema kwa ajili yake. Sikia Yusufu anavyoongea, anasema nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Usihukumu usije ukahukumiwa. Acha Mungu mwenyewe ndio ahukumu. Wakufanyie vyovyote wanavyokufanyia. Ahadi ya Mungu iko pale pale, haijabadilika. Angalia Mungu aliyekuahidi. Bwana asifiwe. Nanyi kweli mlikusudia mabaya. Ni kweli walichokufanyia kilikuwa ni kitu kibaya. Maana wengine wanafikiri kumwombea rehema mtu mpaka akufanyie kitu kizuri. Walikufanyia kitu kibaya na walikuwa wamepania kweli kukuondoa hapo ulipo. Kweli walitaka hiyo kazi uiache. Bwana asifiwe. Anasema nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Haleluya. Popote wanapokusudia mabaya, lipo kusudi la Mungu jema. Popote wanapokufanyia vitu vibaya, Mungu anawaza mema kwa ajili yako. Anasema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anakupitisha kwenye hayo magumu. Kuna taifa kubwa linaokolewa nyuma yako, nyuma yako kuna watu wanasubiri. Wanahudumia watu mpaka saa 4 usiku, mpaka saa 5 usiku, nikijua Mungu alinipitisha kote nilikopita kuwaokoa wengi, kuwafungua wengi. Ninapomwombea mtu, mapepo yanaondoka, yanapiga kelele, machozi yananitoka. Nasema ndio maana niliteseka vile, ndio maana nilipitishwa kwenye kona ile, ndio maana yale madeni yalitaka kunimaliza. Kumbe ili huyu mtu afunguliwe leo, kuna mahali unapitishwa leo. Mungu ana makusudi kwa ajili yako. Kuna maelfu ya watu wamepanga foleni, wanasema lini atatoboa huyu mtu. Bwana asifiwe. Anasema basi sasa msiogope, Mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Haleluya. Usiongee na watu kwa hasira, usiwapokee watu, usinungunike. Simama kwa miguu yako. Tutakwenda kuomba haya maombi ya kubatilisha makusudi mema, makusudi mabaya ambayo yamekusudiwa kuzuia ahadi ya Mungu, na tutakwenda kuruhusu makusudi mema. Kuna makusudi mabaya. Kwenye kila kusudi jema lipo kusudi baya. Bado namwamini Yesu kwamba hakuna asiloweza. Haleluya. Haleluya. Rimo koposa ndanamanti. Mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Wanachokifanya ni kibaya kweli kwako, kinakutesa sana, kinakuumiza, lakini Mungu anakusudi jema.
Bado namwamini Yesu kwamba kuna asiloweza.
Haleluya. Rimo tonomoseketenisu.
Bado namwamini Yesu kwamba kuna asiloweza.
Jesus.
Bado namwamini Yesu kwamba kuna asiloweza.
Ahadi ya Mungu itasimama. Bado. Rimo ndorobos.
Bado namwamini Yesu kwamba kuna asiloweza.
Jesus.
Ima bado,
Bado namwamini Yesu kwamba kuna asiloweza.
ima bado, bado namwamini Yesu, Yesu kwamba Baba, bado namwamini Yesu, kwamba kuna sema bado namwamini Yesu, yeah. Hallelujah. Oh, bado, bado namwamini Yesu, kwamba kuna ima bado, everybody say namwamini Yesu, kwamba kuna bado, bado namwamini, yeah, kwamba kuna oh, hakuna, hakuna.
Yesu. Hakuna
Yeah.
asiloweza.
Yesu, Yesu, hakuna.
Hakuna asiloweza.
Bwana Yesu, yeah.
Hakuna. Ahadi ya Mungu ni kamilifu.
Oh, hakuna, yeah.
Hakuna. Usikate tamaa sababu ya mipango.
Bwana hakuna, oh, oh. Hallelujah, hakuna, ah, yeah, hakuna, yeah.
Hakuna asiloweza. Hakuna.
Yeye ni jana, leo na milele.
Rimondorobosa kapata.
Yeah.
Kila mpango uliovurugika, ahadi ya Mungu iko pale pale. Kila mpango uliovurugika, ahadi ya Mungu iko pale pale. Pangua mipango ya waovu, hila za waovu, kila kusudi baya, kila kusudi baya. Pangua kusudi la shetani. Mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Toa hayo makusudi ya shetani, toa hayo makusudi ya ibilisi. Pangua, pangua. Kuna kusudi la adui limesimama mbele yako. Kuna kusudi la adui, hakikisha halikuondoi kwenye kusudi la Mungu. Yusufu alipita mipito mengi, mipango yake yote iliharibika, lakini kusudi lilisimama mpaka aliposema mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Kusudi jema la Mungu lisimame kwenye maisha yako. Kila kusudi baya linalomfuatilia mama yule, kila kusudi baya lililosimama, kuna kusudi la mauti, kuna kusudi la kuvuruga uchumi, kusudi lolote la adui nalipiga leo, nalipiga leo. Kusudi lolote la kipepo nalipiga leo, nalipiga leo. Rapa pa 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 pa. Huko unakoenda wamekusudia mabaya, wameandaa sherehe, wanakusudi baya. Piga piga, pangua, pangua hizo nyama walizoandaa, Huyo mbuzi waliomchinja, pangua, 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 na pangua kila kusudi baya, na pangua, na pangua rakapasa hayo matambiko kwenye makaburi, hizo sherehe walizoziandaa, pangua, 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 pangua makusudi yao, ajenda zao, mipango yao, naipiga, naipiga, naipiga. Wanang'ang'ania kwenda kijijini, kuna jambo linaenda kufanyika, kuna jambo linaenda kufanyika. Hiyo michango, hiyo michango ina ajenda mbaya kwako. Moto pite, moto pite, na choma chakula walichokiandaa, nyama walizoziandaa, moto pite, makafara, moto pite, mizimu, mizimu iliyojipanga kunywa damu, napiga leo, napiga, napiga leo, hafi mtu, nakataa, nakataa, nakataa. Pitisha damu ya Yesu, pitisha damu ya Yesu. Rakaposa la papa papa, makusudi mabaya, makusudi mabaya, napangua, napangua kila kusudi baya la mwisho wa mwaka, kila kusudi baya, napiga, napiga, napiga hiyo mitego walioitega kwenye barabara, hiyo mitego walioitega, moto pite, moto pite, moto pite, piga, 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 pangua ya makusudi. Kuzimu imepanga ajenda, kuzimu imepanga ajenda, tunapangua, tunapangua. Nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Wewe ni kanisa, piga hiyo mipango, piga hiyo mipango, piga hizo ajenda, piga hizo ajenda, piga hizo ajenda, napiga, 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 rapasa zopropokota, pangua, pangua ajenda zao, mikakati yao, nalipua, nalipua leo, nalipua leo, nakarabasata ratatatatata, tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, moto pite, moto pite, moto pite. Wanaotaka kuchukua nyota za watu kupitia vyakula, wanaochukua nyota za watu, moto pite, moto pite, napangua, napangua, wakatata ropropokose zaprapakata, pangua, pangua mitego, mitego, kila mitego iliyoandaliwa, kila mitego iliyoandaliwa, moto pite, moto pite, nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo, choma, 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 waka moto, waka moto, popote ulipo, uwe Ulaya, uwe Afrika, uwe Amerika, moto pite, moto pite, nachoma, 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 rakapasa zopropote ripramazindi zepekita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wa Bwana uko nasi. Ripo sondorobokata remesindorobosakata. Haleluya. Inawezekana bado hujaokoka au mambo yako umeyaharibu, uko kinyume na mapenzi ya Mungu. Nasema leo, tengeneza mambo yako, tengeneza mambo yako. Tupo nyakati za mwisho. Shetani anaangalia saa, anaona muda wake umekwisha. Nasema ni wakati wa kutengeneza mambo yetu na Mungu. Hatuna mji udumuo hapa, tunapita tu kwa kusudi ambalo Mungu ametuwekea. Oh, rabasandaraba rapatanis. Baba, watu wanataka kupatana na wewe Yesu, watu wanataka kupatana na wewe. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa chochote nilichokifanya kinyume na mapenzi yako. Ninavunja kila mkataba nilioufanya kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba nirehemu. Damu yako Yesu iondoe maovu yangu yote, ifute makosa yangu yote, inisamehe dhambi zote. Niwe huru sasa, niyajue makusudi yako, niyafanye mapenzi yako kwa Kuanzia sasa mimi ni mali yako Yesu. Shetani hana mamlaka tena kwako. Amen. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Baba Mtakatifu, watoto wako wamekusanyika kwa utukufu wako Bwana. Tazama wanapoondoka kila mmoja, neema yako iwe pamoja nao, wingu lako liwe pamoja nao, utukufu wako ukiwalinda nyuma. Haleluya. Na haki kutangulia mbele yao. Wanaosafiri Mungu siwaache. Oh Baba, neema yako iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Walioko majumbani, walio kwenye biashara zao, mkono wako uwe pamoja nao kwa utukufu wa jina lako. Naweka mikononi mwako hata matoleo wanayoenda kukutolea Baba, wanapotoa sadaka zao Baba, Mungu kabariki popote wanapoenda. Moto unaotoka kwenye hii madhabahu ukawafuatilie kila kona katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya dhabihu zao. Asante Bwana hata kwa ajili ambao tutakuwa tukiendelea kuwahudumia mmoja mmoja. Asante Bwana kwa ajili ya yote haya. Neema yako iwe pamoja nao katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Barikiwe na Bwana.